This life you have to learn to hear your inner voice na kuamua kuifuata ile inner voice na kuanza kuiishi. Naweza kutoa mfano kwenye mambo ya kazi ama talent fulani ambayo uko nayo. Inawezekana isiwe kazi ambayo watu wengi wangeexpect wewe kufanya, ama inawezekana isiwe kitu ambacho watu wengi wangependa ukiendee, but so long as you believe hicho ndicho umeumbiwa kuacha, you just do it. Sometimes inawezekana na biashara fulani, wengine wote hawaelewi why you do that, but so long as you believe Mungu amekuitia ile, fanya. You need to know and to learn how to use and believe in your inner voice, kwa sababu ni katika hiyo ndipo ambapo yamejificha maisha yako. So whatever that you think, whatever that you believe ya kwamba hicho ndicho ulichoitiwa kukifanya, kifanyie kazi.